Tuendelee kuwa na makocha wale wale, maana ziko taarifa kwamba Msajigwa anatakiwa na baadhi ya vilabu, si ndio? Lakini pia ziko taarifa kwamba Namungo wamefikia makubaliano ama kuna tetesi kwamba muenda mkafikia makubaliano na Mecky Maxime. Sasa labda tuweke wazi kwenye eneo hilo kwanza la, kwa sababu ripoti itakayotumika na ripoti ambayo mnatumia kusajili ni ya kocha aliyepo
Ya ripoti ambayo tunatumia kusajili ni ripoti ambayo ya walimu ambao tumemalizana nao msimu.
waliomaliza msimu. Yes.
Tumemaliza msimu kwa na nichukue tu fursa hii, ni kweli kwamba uongozi umekubaliana kwamba Juma Mgunda na pamoja na kocha ni Msajigwa, Msajigwa na inasemekana kwamba amepata
Anarejea nyumbani.
anarejea timu kwake, amepata timu nyingine. Kwa hiyo na sisi bila kinyongo tunajua tumekubaliana naye, lakini kama unajua ni mwalimu Mgunda na yeye bado ana majukumu makubwa ya timu ya taifa.
Ndio. Yes, kipindi hiki chote hiki.
Sasa kipindi chote, na unajua kwamba kwa hiyo muda mwingi atakuwa kule kwenye national team. Sasa huku na ni watu kama nilivyosema, akili yetu mwaka huu ni kwamba hatutaki ile pressure ambayo tulikuwa nayo. Kwa hiyo tunataka mwalimu ambaye atakuwa full time yupo kwenye camp, kwenye training session zake anazoziandaa, programu yake anaitekeleza kwa kadiri anavyoweza.
Yeah, okay. Na maanake nyinyi sasa mipango yenu
Ya mipango yetu sasa ni tunajaribu kuangalia makocha tofauti tofauti ambao watakuwa na kaliba ya kwetu sisi wenyewe, ambao watakuwa na kuja kuishi Ruangwa au kuishi Lindi kwa ujumla wake. Kamati inajaribu kupembua, basi atabahatika tutamtangaza.
Na mpango ukoje? Kuchukua benchi zima la ufundi ama mtachukua tu kocha mkuu na kocha msaidizi ama makocha watatu?
Tutachukua makocha watatu, kwa maana hiyo maana tutakuwepo na kocha mkuu, kutakuwepo na kocha magolikipa pamoja na fitness coach. Kwa hiyo huyu Ngawina kidogo tunaamini tunaweza tukaendelea naye.
Namungo kumekuwa na kaliba. Miaka iliyopita kulikuwa na swala la kuchukua makocha wa kigeni. Walipita pale kina Timana Thierry, si ndio?
Terry Mana, Janza,
Yes. Kina Hana Janza, yes. Katikati hapo mkaanza kurejea nyumbani. This time mipango ikoje? Kuchukua kocha ambaye anaweza akawa wa nje ama mna plan ama yeyote yule ambaye CV yake na nyinyi mnavyoona atakidhi matakwa ya club.
option mbili zote zipo, za kocha nyumbani na ama kocha wa nje ya nchi. Kwa hiyo kamati ambayo inahusika na eneo wataona vigezo au CV zinazohitajika za na mwalimu wa aina gani ambaye atakuja kujiunga na sisi. Kwa hiyo tunachosubiri ni kwamba kamati imalize majukumu yake, ituambie bana Namungo kwa msimu unaokuja basi mwalimu wetu ni huyu.
Okay, nyinyi kama viongozi.
Subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila kinachotokea muda wowote hapa hapa Mashujaa TV.